Bismillah, alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Pembezoni mwa Masjid Quba, upande wa kibla, upande wa kulia, kuna kimoja katika visima vilivyofungamanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kinachojulikana kama Bi'ru Aris ama Bi'rul Khatam. Aris ni jina la mmoja katika Mayahudi ambaye kwamba kisima kilinasibishwa na yeye, ndio maana kikaitwa kwa jina hilo, lakini vile vile kimejulikana kama Bi'rul Khatam kwa sababu pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianguka ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pete yake akivaa, akaivaa baada yake khalifa wake Saidina Abubakar, akaivaa baada yake Saidina Umar, akavaa baada yake Saidina Uthman ibn Affan. Mwaka wa 6 katika khilafa yake, akiwa amekaa katika Bi'r Aris, ile pete ikaanguka katika kisima. Kwa muda wa siku 3 ikatafutwa, haikuonekana na haikuonekana tena mpaka leo. Katika sehemu kama hii, kama anavyopokea Imam Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hadithi ipo katika sahihi ya Imam al-Bukhari, sema alikuja baada ya kutawadha nyumbani, akaja maeneo kama haya. Alipoingia akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama amekaa katika kisima na huku amerewesha miguu yake. Asema nikaamua mimi nitakuwa bawab, nitakuwa mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kukabishwa, nikiangalia nani Saidina Abubakar, nikamwomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema idhin lahu au idhan lahu wabashirhu bibaitin fil janna, mruhusu kuingia na umbashirie nyumba katika pepo. Asema niliposikia maneno kama yale nikajiambia, yuridillahu bi akhi khaira yati bi, Mwenyezi Mungu ikiwa anamtakia khairi ndugu yangu atamleta. Maanake ni bishara hizi za pepo zinatoka hapa. Asema kukabishwa, akawa ni Saidina Umar akaruhusiwa na akapewa bishara ya pepo. Kukabishwa tena akawa ni Saidina Uthman. Saidina Abubakar alipoingia alikaa upande wa kulia Mtume na Saidina Umar akakaa upande wa kushoto Mtume. Alipokuja Saidina Uthman, kwa sababu pande zote mbili zishakaliwa, akaruhusiwa kuingia, kisha akaja akakaa upande wa pili akiwaelekea wao. Lakini alipobashiriwa Saidina Uthman baada ya kupewa ruhusa kuingia, akamwambia idhan lahu wabashirhu biljanna ala balwa tusibuhu, mruhusu kuingia na umpatie bishara kuingia katika pepo, lakini kwa balaa na janga litakalomsibu. Na hapa kuna mafungamano kati ya hivi visa viwili, Saidina Uthman kupewa bishara ya kupatwa na balaa katika sehemu hii na pete kuanguka sehemu hii wakati wa khilafa yake. Maulama wasema ilikuwa ni ishara ya kukaribia balaa kama lile na kukaribia wakati wake. Na Saidina Uthman kama tunavyojua fitna zilianza wakati wake, na Mtume katika hadithi yake ametuambia awwalul fitan maqtalu Uthman wa akhiruha khuruju dajjal. Fitna ya kwanza kabisa itakuwa ni kuuliwa Saidina Uthman na ya mwisho ni kutoka Dajjal. Kwa hivyo kisima kipo katika sehemu kama hii, ingawa kimefunikwa kwa muda, lakini haya ndo maeneo yake, karibu na Masjid Quba na karibu na Bustan al-Mustadal. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu Saidina Uthman ibn Affan na mjazi khairi kwa yale aliyotanguliza kwa ajili ya umma na yote aliyompata katika fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani hasanati zake, na namna alivyokita na kuwa na thabati katika fitna kama ile. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atupe thabati kama hiyo na sisi katika misukosuko yanayotukumba katika ulimwengu kama huu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.